Yes, alright. Moja kati ya issue ambayo sasa hivi inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu issue ya Malaika the Cutie pamoja na Harmonize. Baada ya Harmonize kusema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na wishi aweze kutoka naye katika mahusiano na huyo mtu kama amempa ile disappointment kwamba hatoweza kuwa katika mahusiano hayo, na amezungumza kwamba huyo mtu alikuwa anafanana zaidi na yule mtu ambaye ametoka kuachana naye. Sasa ikumbukwe Harmonize alihusishwa kutoka na Kajala baada ya kuweza kuachana na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen, kwamba kurudiana, amene kurudisha mpira kwa kipa. Lakini kwa habari ambazo zimetufikia ni kwamba Kajala design kama aliweza kukataa hivyo, lakini pia akapeleka nguvu zake kwa Malaika the Cutie ambaye ni mrembo mkubwa, socialite mkubwa sana wa Kibongo ambaye sasa hivi amekuwa ameweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa akihusishwa na swala zima la kuwa katika mahusiano na Harmonize. Sasa ni issue ambayo of course imeweza kumweka katika brackets msanii Harmonize, lakini pia tumeona kwamba juzi aliweza kupost kwenye ile story yake na kusema kwamba this time hahitaji tena kuwa katika mahusiano, na akazungumza kwamba anahitaji kurudi kuitekea familia yake, mwanae Zuu, lakini pia wazazi wake na kufanya zaidi mazoezi. Sasa ni issue ambayo aliweza kuizungumza kwenye ile story yake, na finally tukaona kwamba Harmonize bana ame move on na maisha yake, lakini siku ya leo ni siku ambayo Harmonize bana kwenye ile story yake ameweza kuelezea kwa namna ambavyo Malaika the Cutie ameweza kumtupilia mbali, amini katika lile ombi ambalo, amini katika ile suggestion ama kumseduce amini Malaika the Cutie, na kwa ishara hizi na watoto karibu ambao amekuja kutuambia sisi kama Fim Online kwamba Harmonize alikuwa ameweza kuexpect kuwa katika mahusiano na mpenzi wake huyu, amini huyu socialite anaitwa Malaika, lakini mwisho wa siku mbio zake zikagonga mwamba baada ya Malaika kuona kwamba Harmonize sio mtu sahihi ambaye anaweza kuwa katika mahusiano naye kwa sababu ya issue ambazo zilitokea, kwa mfano issue ya Harmonize na Kajala, lakini pia issue ya Posh Queen ambaye alisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye aliweza kumchiti more than one time, second time, kwamba ni zaidi ya mara moja. Harmonize ni mtu ambaye sio mwaminifu katika mahusiano. Sasa Harmonize ameweza kupost kwenye Insta story yake na kusema kwamba I mean, amechoshwa na hizi dramas zinazoendelea, lakini pia akazungumza kwamba ameumizwa moyo baada ya kuexpect kuwa katika mahusiano na mtu ambaye huenda akawa amefanana na yule mtu ambaye alikuwa katika mahusiano naye hapo way back. So ni issue ambayo of course imeweza kuwashangaza wengi, lakini kwa upande wa madetective mbalimbali wa Instagram amesema kwamba Harmonize amekula za uso kwa mlembo Malaika the Cutie. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.